Mama, nadhani mimi nimeshajieleza vya kutosha. Mama, mimi naondoka, narudi mjini. Siwezi kukaa hapa. Ni maisha gani haya? Mama, kwa kweli mimi nimechoka. Na huko unakoenda mama, mimi sikuelewi kabisa hata kidogo. Unaenda unaongea na yule mwenyekiti wa kijiji unamwambia aje anioe mimi. Yule baba anaweza kunioa mimi? Mamangu, lakini kwa nini? Mbona uniulizi mimi mwenyewe? Nimekuambia kwamba mimi nataka kuolewa hapa kijijini? Hapana, nimeshindwa. Na nimefanya maamuzi mama, nataka niende mjini. Hebu angalia mtu ambaye ananiambia eti nimefanya maamuzi nataka kwenda mjini. Ni kete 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 kama mtoto mwenye kideri. Sikiliza nikwambie, we mtoto usinichezee. Ulikoenda huko mjini uliolewa. Kuna kitu gani ambacho nimekipata huko mjini? Unakuja unanipigia kelele, naenda, naenda sasa hivi. Kwanza hata huku kijijini kunaonekana hakuna mtu yoyote ambaye anakutaka, wala hakuna mtu yoyote ambaye yuko tayari kuweza kukusikiliza wewe. Unaleta ujinga hapa na ubaradhuli. Unakuja unanigombeza mimi mama yako na kuniambia vitu vya kipumbavu kabisa, hata uone aibu. Mama, ungeniuliza kwanza mimi. Sikukwambia kwamba nataka niolewe. Nilikuja huku ili niweze kupumzika kutokana na zile shida ambazo nilikuwa nimepitia. Hukunionea huruma, hukunitizama kwa jicho la kuweza kunisaidia. Ulichoona tu mama wewe ni kwa manufaa yako binafsi. Mama, umekuwa ukienda huku na kule, mimi mtoto wako mwenyewe, lakini wewe ndo kwanza unaanza kunisema kwa watu. Unanisema vibaya, yaani mpaka watu wananiona mimi kama mtu mbaya. Mama, kwa nini lakini? Na kusema vibaya ni kitu gani ambacho nimesema ni cha uongo? Eti nikuulize wewe Clara, wewe ni mtoto wangu, nimekutoa katika tumbo langu. Nilitegemea wewe uweze kufanikiwa vizuri na kuwa mtu mwenye akili timamu, lakini hebu angalia yule Irene ambaye alikuwa anakaa hapa, ambaye alikuwa hapa sio nyumbani kwake, na alikuwa anafanya kila kazi hapa nyumbani, ndo mtu ambaye sasa hivi anaishi hata na mume wake, japo ni mpumbavu huyo mume wake, lakini anaishi katika nyumba yake. Wewe unaishi wapi? Ni kutapatapa tu kama samaki ambaye maji yamepungua baharini. Halafu nataka mama yako nifanye nini? Mama, katika haya maisha hupaswi kuweza kumfananisha mtu. Unatakiwa unielewe. Mama, mimi naondoka na kwenda mjini. Siku nikirudi hapa, nitarudi nikiwa tajiri. Tajiri. Tajiri wa ndotoni. Afande, samahani. Kwa kweli nilikuwa napenda kujua ni lini natoka huku, kwa sababu nimeshakaa sana hapa, na licha ya kukaa sana hapa, kiukweli afande, mimi sijui hatima yangu ni nini. Naomba nisaidie, kwa sababu naona maisha yangu yote ni kama yanaishia huku. Nikitoka huko duniani sijui nitakwenda kuanzia wapi. Wale ambao niliokuwepo nao wote watakuwa tayari wameshafika mbali.
Kama iwapo ungelijua hilo, usingefanya hayo ambayo uliyafanya. Makosa ambayo uliyoyafanya ni kutaka kumuua mwenzio. Unawezaje kutaka kumuua tena bosi wako? Inawezekanaje? Sikiliza nikwambie Maria, na kuonea huruma sana binti mdogo ambaye unaruhusu hasira, chuki na vinyongo viweze kutawala katika maisha yako. Hakuna mzigo mzito ambao unaweza kubeba zaidi ya chuki, vinyongo na visasi.
Nakuelewa afande, lakini hatuwezi tukawa tunayajadili hayo kila wakati. Nilipitiwa tu na yote ambayo nilikuwa nayafanya niliyafanya bila kufikiria. Lakini kwa kweli kwa sasa nimekaa na kuwaza. Natamani maisha yangu, natamani niweze kurudi katika hali yangu ambayo nilikuwa nayo zamani. Haya sio maisha ambayo mimi nataka kuishi. Afande, naomba nisaidie.
Cha kukushauri ni kwamba tafuta mtu ambaye anaweza kukutetea. Kesi hii inaweza ikaanza upya na kuanza kusikilizwa upya, lakini inabidi utafute mtu ambaye ana uwezo wa kutetea na kuweza kusimama kwa sababu yako. Nikwambie tu, ni kweli wewe ni binti mdogo, na hapa tayari miaka kadhaa imekwisha pita. Ina maana umri unavyoendelea kwenda unazidi kuwa mtu mzima, na wale uliokuwa nao hautowakuta katika nafasi ulizowaacha, utawakuta wameenda mbali zaidi.
Sina mtu yoyote atakayeweza kunisaidia. Ni kama watu wote wamekuwa ni watu wasioniamini.
Siwezi kufanya chochote afande, na kuomba kama kaka yangu, naomba nisaidie. Yaani ndo wewe nimeambiwa nije nikuone. Inawezekanaje? Eh?
Ha? Wewe? Kweli dunia ina vitu vingi sana. Leo umekuja katika ofisi yangu. Umeambiwa uje unione. Nani aliyekuambia uje unione? Na kwa nini umekuja kuniona?
Naota ama macho yangu? Jamani, jamani. Nani wewe unafanya nini hapa? Bosi wa hii ofisi yuko wapi?
Unaweza kueleza kile kilichokuleta hapa? Mimi ndo bosi mwenyewe. Na kama unasubiria labda kuna bosi mwingine ambaye atakuja hapa aweze kuja kukusaidia, no, ni mimi. Haya sasa, unaweza kueleza shida yako ni nini? Na unajua sina muda wa kupoteza. Nina kazi nyingi sana za kuweza kuzifanya. Kwa hiyo nakusikiliza. Ulikuwa una shida gani katika kampuni yangu? Ni vitu gani ambavyo ulikuwa, kama hauna chochote unaweza pia kutoka, kwa sababu sina muda wa kupoteza.
Hivi wewe Maria, mtoto mdogo wa juzi, unawezaje kukikalia hiko kiti? Kweli dunia duara. Nimegundua sasa hivi kila ninapoenda nakutana na maadui zangu. Kwa nini? Chris ameniambia nije hapa. Ina maana alijua nakuja kukutana na wewe. Na kwa nini aliniruhusu niweze kuja hapa? Ni nini ambacho anachokitafuta? Nadhani huyu Chris hatakii mambo mema. Kunileta hapa nije nikutane na wewe Maria? Haiwezekani.
Maua, hautonitusi kwa matusi ambayo umezoea kila wakati. Kumbuka hii ni ofisi yangu na umekuja katika ofisi yangu, sio ile nyumba ya baba yangu ambayo ulikuwa unakaa, na bado unamwambia baba yangu vitu vya uongo na kuninyanyasa. Mama wa kambo, ulishindwa kuwa na huruma na mimi hata kidogo. Leo unahitaji msaada wangu. Nilipoambiwa kuna mteja, sikujua kama ni wewe. Laiti kama ningejua ni wewe, nisingekuruhusu ukarusha mguu wako hapa.
Mimi mwenyewe sikuhitaji kuja hapa. Kama sikulazimishwa kuja hapa, nisingekuja. Na kama unafikiri kwamba mimi nahitaji msaada wako sana, hapana. Ni bora niendelee kufa masikini. Wewe na mimi hatuna kitu cha kuongea. Nilikaa na kile kizee kilikuwa kinanuka kila aina ya vitu. Nilikaa nacho na kuvumilia takataka ile.
Basi ni kuombe utoke, na mlango uliojia ndio utakaotokea. Na wakati mwingine usisubutu kukanyaga katika ofisi hii. Dia mama wa kambo, utateseka katika maisha yako yote kwa sababu hukujaliwa upendo wa kuishi na watu hata kidogo.
Sijui nina mkosi gani, nina mkosi gani mimi hiki kitakataka? Yaani kinanitetemesha kama sijui kitu gani. Kweli nilitaka nitibiwe, lakini kama yule ndo mkubwa ambaye niliambiwa na Chris nikamuombe, siwezi kufanya hivyo. Bora nife.
Unajua kwa nini nimekuita hapa nje? Nilitamani sana kuweza kuzungumza na wewe, lakini nimeona pale ndani mko watu wengi. Naomba nikualike katika chakula cha usiku. Kwa kweli umenihudumia vizuri. Nimependa namna ulivyokuwa unaongea na ni mcheshi. Umenifanya nikafarijika na kujisikia furaha. Kwa hiyo kiukweli ningependa kuweza kukuona tena na kukaa na wewe, japo tukapiga hadithi mambo mawili matatu.
Usijali, mimi utanipata tu na tutaketi na kuongea. Lakini sasa hatuwezi kuongea muda mrefu hapa. Umemwona bosi wangu, naye yuko pale. Kwa hiyo mimi nikushukuru na sioni kibaya na hicho ambacho unachokisema. Pale kila mtu ni mtu mzima, wangeelewa tu kwamba nimekuhudumia vizuri, na hiyo ingeweza kuwapa mabosi zangu nguvu zaidi ya kuniamini katika ajira walionipatia.
Mimi nadhani mpaka uko pale, maana yake ni kwamba wameshakuamini vya kutosha, kwa sababu unaonekana ni mtu ambaye ni mchangamfu, mcheshi Na ni rahisi wewe kuweza kuuza chochote unachokabidhiwa. Kiukweli, wewe ni binti wa kipekee. Unajua, nimeshawahi kukuona mara moja katika mtaa ambao unaokaa mbele yake, lakini sikuwahi kukuona tena, na nilipokuona hapa nikavutiwa zaidi.
Sawa bwana, shukrani, nashukuru. Basi kwa sababu ninayo namba yako ya simu na wewe unayo ya kwangu, tutatafutana. Lakini angalia, usije ukakuta unakaa mtu huko. Mimi sitaki kuja kupigizana kelele na mtu. Nakujua vizuri na ninajua wanawake zako wote ambao uliwahi kuwa nao. Sasa sijui kama bado mnaendelea ama vipi, lakini sawa. Kuhusiana na chakula cha usiku, hakuna mtu anayekataa chakula cha usiku.
Usijali, hakuna mtu yoyote ambaye atakubugudhi, na naomba usiache kupokea simu yangu.